Mikono yako juu, inua mikono yako juu. Shukuru Mungu kwa maneno ya kinywa chako. Give the Lord a good worship. Father, we love you. We exalt you. We honor you. We declare that you alone you reign. Oh, Sharabahanda, Rekabosita Labaganda. Father, we give you praise. We give you honor. We adore you, Jesus. Rekabosita Labaganda, Kerabaganda Rababozaya. Tunalibariki jina lako, tunalitukuza jina lako. Oh, Shakayanda Rababo. Give God a good worship in the house. Hey, Shakayanda Rababo. Rekaboshita Labaganda. In the mighty name of Jesus. Naomba tukiwa tumesimama hivyo usome Zaburi 126.
Yes.
Psalms 126.
Bwana alipowarejesha mateka wa Sayuni, tulikuwa kama watu waotao ndoto. Ndipo kinywa chetu kilipojaa kicheko na ulimi wetu kelele za furaha. Ndipo waliposema katika mataifa, Bwana amewatendea mambo makuu. Bwana alitutendea mambo makuu, tulikuwa tukifurahi. Ee Bwana, warejeshe watu wetu waliofungwa kama vijito vya kusini. Wapandao kwa machozi watavuna kwa kelele za furaha.
Number 6.
Ingawa mtu anakwenda zake akilia, azichukuapo mbegu za kupanda, hakika atarudi kwa kelele za furaha aichukuapo miganda yake.
Hallelujah.
Amen.
Baba, tunakushukuru kwa neno lako.
Yes.
Neno lako likatukomboe.
Yes.
Neno lako likatutangazie mwanzo mpya.
Yes.
Katika jina la Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naomba tuketi. Praise be to God.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wageni wetu karibu sana. If there is a visitor, karibu sana.
Amen.
Wenyeji karibu sana. Hebu salimia mwenyeji hapo.
Amen.
Mwambie karibu sana mwenyeji.
Karibu sana mwenyeji.
Hallelujah.
Amen.
Ya, nashukuru Mungu sana kwa neema, kwa kibali na hata kwa hii nafasi ambayo ametupatia.
Amen.
Hili neno ninaenda kushare na wewe leo ndilo neno Mungu alinipatia wakati wa Shilo.
Yes. Amen.
Praise be to God.
Amen.
Na ile Sunday ya mwisho, I was looking forward to have a time to release this word.
Yes. Amen.
Nilikuwa nasikia moyo wangu umejaa furaha.
Yes.
Nilikuwa nasikia Mungu ametenda mambo makubwa.
Yes.
Na nikawa niko tayari sana kuachilia lile neno.
Yes. Amen.
Lakini Roho wa Mungu akachukua nafasi yake.
Yes.
Na kukaenda vile kulienda.
Yes.
Na wakati nilisimama nikaona nikichukua hili neno leo, I will not do justice to that word.
Yes. Yes.
So nikasema nivumilie
Amen.
mpaka leo ndio niweze kushare hii neno.
Amen. Amen.
Psalms 126 verse 1.
Yes.
Hebu soma.
Bwana alipowarejesha mateka wa Sayuni, tulikuwa kama waotao ndoto.
Bwana asifiwe.
Amen.
Praise be to God.
Amen.
Biblia inaanza vizuri sana kwa Kiingereza. When the Lord turned the captivity of the children of Israel, they were like men who dreamt.
Yes. Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Neno limeanza vizuri.
Yes.
When the Lord turned the captivity.
Yes. Amen.
Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tukiangalia captivity, what is captivity?
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na Israeli pia, kumbe hata Israeli, watu wa Mungu, taifa teule, walikuwa kwa utumwa, walikuwa wamekamatwa.
Yes. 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 Yes.
Praise be to God.
Amen.
Katika hii historia, wakati ilikuwa inaandikwa, Israeli walikuwa mateka kule Babylon.
Yes. Yes.
Walikuwa wamefungwa huko miaka nyingi.
Yes.
Na katika maandiko ilikuwa imeandikwa watakaa wakiwa mateka kwa miaka 70.
Yes.
Miaka 70.
Yes.
Wacha tuangalie miaka 70 si ni karibu lifetime ya mtu.
Yes.
Ya, walikaa mateka. Kwa hivyo kuna watoto walikuwa wa miaka 60.
Yes.
Walizaliwa, sasa wao wanaitwa guka, lakini walizaliwa wakiwa mateka.
Yes. Yes.
Walikuwa watumwa.
Yes.
Walizaliwa wakiwa watumwa pale, wakiwa mateka pale.
Yes. Yes.
Walikuwa pale wakiwa wamekamatwa.
Yes.
Kwa hivyo wale watu, they never knew what freedom was.
Yes.
Kwa sababu kuzaliwa kwao, wamezaliwa wakiwa mateka.
Yes. Amen.
Kuna wengine walikuwa 30, wengine 20, wengine 15, na wengine 40, na wengine 50.
Yes. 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 Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
All those people walizaliwa wakiwa mateka.
Yes.
Not by choice, but by design.
Yes. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sio wao walichagua, lakini ilikuwa imepangwa before hata wazaliwe.
Yes. Yes.
Na maandiko ilikuwa imesema kwa miaka 70 watakuwa mateka pale.
Amen. Yes. Yes. Amen.
They will be in captive for these 70 years.
Yes. Amen.
Walikuwa pale wamefungwa, not by choice.
Amen. Yes.
Sio wao walichagua.
Yes.
Ni kama vile si wewe ulichagua mahali unazaliwa.
Amen.
Sio wewe ulichagua mahali unazaliwa.
Yes.
Sio wewe ulichagua mahali uko.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini katika hili neno limekuja kwako kama ushuhuda.
Yes. Amen.
It is a testimony from the children of Israel.
Yes. Amen.
Ndio unasikia wanaanza na kusema wakati Mungu aliondoa umateka wetu.
Yes. Yes.
Hebu soma ilianza aje?
Bwana alipowarejesha mateka wa Sayuni,
Bwana aliporejesha mateka wa Zayuni.
tulikuwa kama waotao ndoto.
Unaona, hii ni ushuhuda. It is a testimony from the children of Israel about deliverance ambayo Mungu aliwafanyia.
Yes. Amen. Yes. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ilikuwa ushuhuda, ilikuwa testimony vile Bwana aliwafanyia.
Yes. Amen.
Praise be to God.
Amen.
Na hii ndio neno letu saa hii, vile tumemaliza Shilo na tulisema mwaka wetu unaishanga na Shilo.
Yes. Amen. Yes. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mwaka wetu unaishanga na Shilo.
Yes.
Tunapoingia mwaka huu mwingine, another season, ndio tena turudi Shilo mwezi wa 10.
Yes. Amen. Amen.
Nataka uelewe hii itakuwa ni ushuhuda wetu.
Yes. Amen.
Haleluya.
Amen.
Itakuwa ni ushuhuda wako.
Yes.
Hubiria jirani, itakuwa ni ushuhuda wako.
Utakuwa ni ushuhuda wako.
Kwa sababu utaongea kuhusu vile Bwana amerejesha umateka wako.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Umateka utakuwa umekwisha.
Umekwisha.
Praise be to God.
Amen.
Wana wa Israeli walishuhudia.
Yes.
Uliza jirani, kwa nini na wewe usishuhudie?
Kwa nini nawe usishuhudie?
Haleluya.
Amen.
Yeah. Biblia inasema there is always a divine time that is appointed for everybody.
Yes. Amen.
Hii ilikuwa ni wakati wao.
Yes.
Walikuwa wamepangiwa wakati wa kutoka, lakini hawakujua.
Amen.
They did not know their time.
Yes.
Mtu mmoja ndio aliinuka by the name of Daniel, akasoma vitabu.
Yes.
Kwa kusoma vitabu akaelewa wakati wa umateka ulikuwa umekwisha.
Yes. Amen.
And he presented the writings kwa wakubwa wa Babylon.
Yes.
Na wakaambia hawa watu saa hii wanafaa kuwa uhuru.
Amen. Yes. Amen.
Unajua walikuwa wameongeza miaka nyingi sana wakiwa pale in captivity bila kujua, in their ignorance walikuwa wameongezewa miaka nyingi.
Yes. Yes. Yes.
Lakini Danieli akainuka, akasoma vitabu, akarudi kwa wakubwa wa Babylon, akawaambia no, the captivity was up to this time.
Yes. Amen.
Watu hawa wanahitaji kutoka.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
So there is always a divine as a timing hata wewe kutoka kwa umateka.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ambia jirani, you are not in captive for life.
You are not in captive for life.
There is time that is ordained for you to come out.
That is Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hata kama kuna mchawi aliroga na akakufa, lakini kwa maandiko kuna time ambayo imetengenezwa na imewekwa pale kwa wewe kutoka.
Yes. Yes. Amen.
Let me give you an example.
Yes.
Between saa ile Moab walilaaniwa. Moab walilaaniwa wakati msichana wa Loti na baba yake walizaa. Hiyo kizazi ikawa imelaaniwa for 10 generations. After 10 generations, it was their time to come out of that curse. After generations 10, ndio ilikuwa wakati wao wa kutoka katika ile laana.
Amen. Yes. Amen.
Ruth hajapatikana tu kibahati, it was by design.
Yes. Amen.
Na ndio Mungu athibitishe kwamba laana imevunjika, alisababisha Ruth kurudi kwa watu wa Mungu kule Bethlehem.
Yes. Amen. Amen.
She had to leave Moab Aingie huku Bethlehem, aunganike na ile familia, kuthibitisha kwamba ile laana imevunjika na akakubalika.
Yes. Yes. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ukisoma ile kitabu ya Ruth utakuta ya kwamba Naomi akiwa kule alikuwa amekimbilia Moab, anasema akasikia habari ya kwamba watu wa Mungu, watu wao kule Bethlehem, Mungu amewatembelea.
Yes. Amen.
Walikuwa watu wa Mungu.
Yes.
Na wakati laana ilifika kuisha, Ruth akawa aligned. She aligned herself ndio aingie katika taifa la Israel ili aweze kuvunja ile laana.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Initially angekuwa kwa ile tribe.
Yes.
Lakini kwa sababu ya ile laana, they were outcast for 10 generations.
Yes.
Uliza jirani, you've been outcast for how many generations?
Umekuwa mtumwa miaka mingapi?
Bwana asifiwe.
Amen.
And in every generation, Mungu huwa anainua watu wale watatambua nyakati na seasons.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Generations zote hakuinuki watu wote wakubwa.
Yes.
Unaweza ukakuta kwa mababa hakuna mtu strong in faith. Ukiingia huku kwa wale wamezaliwa unakuta hakuna, lakini nyuma unaona kajenzi kamejitokeza, kanakuwa ni kashupavu, ni kamutu kamependa Mungu, kamutu kamejaa roho, kanainuka kwa ile familia, kanakuwa mkombozi wa ile familia.
Amen. Yes. Amen. Amen. Amen.
Anatambua akiwa mtu mmoja ya kwamba hapa tunahitaji Mungu, si wote.
Yes. Amen. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na hata katika familia si watu wote wanaokoka.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Na kuna familia hawana bahati. Kuna wale wako na bahati, mama yako alikuwa ameokoka, baba yako alikuwa ameokoka, watu wenu walikuwa wameokoka.
Yes. Yes.
Kuna wengine we were not so fortunate.
Yes.
Unainuka ukiwa mtu mmoja, haujui mbele, haujui nyuma.
Yes.
You don't know. Wewe unainuka unaanza kusema unapenda Mungu.
Yes.
Mimi nilirudi nyumbani kwetu, nikawa ninaimbia mama yangu wimbo mpaka akanirushia kiatu siku moja, akaniambia nitoke mbele yake.
Yes. Yes.
Maitho makwa mangoro ni marona matu-inĩ kũrĩa niĩ thondekeirwo kwĩ njĩra cia thahabu, niĩ ndakinya matu-inĩ nĩngatũngwo nĩ araika na hĩmbĩrio nĩ Jesũ na mumunywo nĩ Ngai. Nilikuwa nasimama mbele yake namwimbia hiyo kila wakati.
Yes.
Hiyo ni 90s. Nilikuwa namwimbia hiyo wimbo mpaka siku moja ananiambia nitoe ujinga hapo.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi mtu mmoja nikakuja, Mungu akanifanya nikampenda Mungu.
Yes. Amen.
Nikiwa sijui mbele sijui nyuma.
Yes.
But my heart ikakuwa iko aligned na Mungu.
Amen.
Kwa generation hiyo, Mungu anataka kuniinua mimi niwe mkombozi wa familia.
Yes. Amen.
Na kuna watu wengi wako hapa.
Yes.
Mungu anakuinua for such a time like this, ili uweze kutangazia watu wenu ya kwamba umateka umefika wapi?
Yes. Yes. Mwisho.
Umefika mwisho.
Amen.
Mungu anakuinua ndio uwakomboe, ndio uwaambie mahali mliwekewa mipaka.
Yes.
Sasa ni wakati wa kuruka.
Amen.
Sasa ni wakati wa kuvuka.
Amen.
Mahali walishindwa kufika, unakuwa wewe ndio umegojewa uwe mtangazaji ya kwamba hapo mahali walisema hatufiki, hapo ndio tunafika.
Yes. Amen. Yes. Amen.
Hapo ndio tunafika.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
I use my life as an example.
Yes.
Mimi wakati Mungu aliniokoa, hakuna hata sikujua kuna laana.
Yes.
Lakini nilianza kuangalia familia, nikaona kuna shida.
Yes.
Kuna mahali watu hawafiki.
Yes.
Kuna vitu watu hawafanyi.
Yes.
Kuna wengine wakijaribu, kuna vile wanaenda halafu wanarudi.
Yes.
Wanaenda wanarudi.
Yeah.
Sawa, ikawa upon me kuanza kupoint out those things.
Amen.
And I started pointing out those things.
Yes.
Nikaanza kupigana na hizo vitu kwa sababu nilijua hatima yangu imeunganishwa na mimi kushinda hizi.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ni kuenda kwangu mbali.
Yes.
Italingana na venye nitavuka hii mipaka.
Amen.
Italingana na vile nitavuka hizi mipaka ambazo nimewekewa.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu wa Mungu, acha nikuambie.
Yes.
Every generation Mungu huwa anawapatia mtu ambaye atafungua macho aone ni nini Mungu anataka kufanya.
Amen. Amen.
Mtu mmoja tu atafunguliwa macho aone ni nini Mungu anataka kufanya.
Yes. Amen.
Ambia jirani, naomba uwe jasiri.
Nawe uwe jasiri.
Yeah, watu wengi wameshindwa kusimama kwa sababu wamekuwa waoga.
Yes.
Umeogopa. Umeogopa kusimama.
Yes.
Umeogopa kuambia pepo itoke. Kuna mtu alikuja huku kwangu kwa ofisi akaniambia ile mateso anapitia sio mateso yenye sio physical.
Yes. Yes. Yes.
Anateswa na mapepo. Nikamfundisha mambo ya madhabahu.
Yes.
Akaniambia kila wakati tukianza kuomba hiyo mapepo huwa inajilipisia, inaanza kutupiga.
Yes.
Akaniuliza, nikikuja uniombee na familia, hizo mapepo zitaturudia? Nikamwambia mpaka ukuje tuombe ndio tutajua.
Tutajua.
Na hiyo pepo hautaishinda kama hautainyoshea kidole.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ni unaipiga.
Yes.
Ikikuja kukupiga unaiambia ninakupiga.
Amen.
Hata saa hii nitakushinda.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wengi wale walitembea na mimi kuvunja madhabahu.
Yes.
I told them very well. Niliwaambia, unaona vile umekuja kuvunja madhabahu, vita yako saa hii ndio inaenda kuwa kubwa.
Yes. Yes.
Itakuwa kubwa lakini itaisha.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo it will take watu wajasiri, watu ambao wanajitoa wakiwa wajasiri.
Yes. Amen. Yes.
Kama Mungu amekuaminia generation, lazima ukuwe jasiri.
Amen.
Yeah. Na ndio Joshua anaambiwa be strong and hebu ambia huyo jirani, be strong and courageous.
Courageous. Be strong and courageous.
Ndio kwenu kupatikana ushuhuda ya kwamba watu wametoka katika umateka, wametoka katika vifungo.
Yes. Yes. Yes.
Lazima kuwe mtu mmoja ambaye ni strong and courageous.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mtu ambaye atasema I will not be limited by these voices.
Yes. Amen.
Hizi madhabahu ambazo zilinyamazisha mama zetu, zikanyamazisha wazee wetu, hazitaninyamazisha.
Amen.
Praise be to God.
Amen.
Mtu mmoja ambaye ataona, ambaye atafanya ile uamuzi ya kusimama.
Yes. Amen. Amen.
Hii maisha haitaki watu coward.
Yes.
Ambie jirani coward.
Waoga
Waoga katika hii ufalme haiwatakikani. Ni watu wajasiri.
katika ufalme watakikana. Amen.
Watu wajasiri. Yaani ukianza kuomba unaona watu wazee wanakutokea na uogopi.
Amen. Yes.
Unasema sawa, mumekuja lakini bado niko ngangari.
Amen.
Bado nimesimama.
Amen.
Wanaanza kukutokea.
Yes.
Watu wale nimeomba na wengi wamekuja na mashuhuda ya ajabu.
Yes.
Mwingine ananiambia amejiona wamerudi ushago. Kunafanywa kesi hapo. Anaona mama mzee anachukua mchanga pale kwa gate, anafanya kitu nayo alafu anaitupa. Ananiuliza hiyo ni kufanya nini? Si unaonyeshwa wale walikuwa wanawaroga huko kwenu.
Yes. Mm.
Anaogopa. Hii si wakati ya kuogopa, ni wakati wa kushinda vita.
Yes. Amen.
Ambia jirani, it is time to overcome.
It is time to overcome.
Yeah. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati ninaongea kuhusu kuvunja madhabahu, tunarudi mpaka miaka ambayo haukuwa umezaliwa, 200 years ago.
Yes. Amen. Yes.
Tunarudi kama iliharibiwa miaka 200 imepita, hapo ndio tunarudi kwa ufalme wa kiroho.
Amen. Yes.
Haturudi physical, but we visit that time in the spirit.
Yes. Amen.
Na tunaharibu mipango yote ya shetani.
Amen.
Na tunaharibu madhabahu yao yote.
Amen.
Walisema hamutavuka mipaka, unawaambia tutavuka.
Yes. Amen.
Tutavuka katika jina la Yesu.
Amen.
Tutavuka.
Yes.
Walisema hamutajenga manyumba kwenu. Unasimama na unasema mimi ndio Mungu amenisimamisha na manyumba hapa kwetu zitajengwa na tutaishi kwa hizo manyumba.
Yes. Amen. Amen.
Unajua nilikuta zile story watu wakijenga nyumba ya mawe, mtu ikiisha tu mtu anakufa.
Yes. Mm.
Eh?
Yes.
Nikaambia watu kama kwenu kunazo hizo Kuja kwa madhabahu na dhabihu.
Amen.
Kuja kwa madhabahu na sadaka.
Amen.
Alafu urudi ukajenge nyumba ya mawe.
Amen.
Na utajenga na utaishi kwa hiyo nyumba.
Amen.
Na utaishi kwa hiyo nyumba.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini waoga, ukiogopa kuongeresha hiyo mlima na hiyo mipaka, nani ataiongeresha? Haleluya.
Amen.
Najua kuna watu wako katikati yetu hawajaona mapepo ikiwapiga, haujaiona, lakini wale wameona wanajua pepo hauiwachi. You cannot make a covenant with the demons.
Amen.
Eh? Ate demon inaniambia, demon ingine ilikuwa inaniambia na kupigia magoti saa hii. Mimi huyu mtu ninawachana na yeye.
Yes.
Lakini madhabahu zetu wachana nazo kabisa. Zilikuwa inaniambia na kupigia magoti. Na unaona mtu anapiga magoti.
Yes.
Ati wachana na madhabahu zetu, huyu nitawacha.
Yes.
How can you make a covenant with a demon? Kuna ukweli ndani yake?
You can't. Hakuna.
There's no truth in it.
Yes.
Mimi hata sikushughulika nayo, nilishughulika na madhabahu.
Amen.
Nilikuwa ninasema ninaingia katika madhabahu ya ukoo.
Yes. Amen.
Mahali msingi wa hii madhabahu ulianzia. Na hapo ndio nabomoa na kuvunja na kuharibu.
Yes. Amen.
Kuharibu kila kitu.
Yes.
Bwana asifiwe. Kwa sababu hapo ndio vita ziko.
Amen. Yes.
Ambia jirani, vita haiko hapa.
Vita haiko hapa, iko kule ndani.
Iko huko ndani. Na kuna madhabahu utaguza uanze kutokewa na waguka.
Yes.
Sasa wameanza kuogopa. Ukisikiwa utatokea. Mimi nilitokewa na kaguka siku moja.
Yes.
Nilitokewa na kaguka. Kakakuja kwanza kalinigonga hivi kaniambia amuka, amuka tuonane. Amuka tuonane. Bwana asifiwe.
Amen.
Na tukapigana vita, ilikuwa war.
Yes.
Ilikuwa war. Ilikuwa anashindwa, who am I? Nikamwambia I am the anointed one.
Yes.
Mimi ndio nimepakwa nikuvuruge wewe. Mimi ndio nimepakwa nipigane na wewe.
Amen.
Mimi ndio nimepakwa nipigane hii vita.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
I said those words. Mimi ndio nimeinuliwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Listen, wakati unatembea hivi, you need to know that you are a walking authority.
Yes. Amen.
Wewe ndio mamlaka ile inagojewa kwenu, watu wenu wakombolewe wote.
Yes. Amen.
Wewe ndio mamlaka ambayo inagojewa iweze kukomboa watu.
Yes. Amen.
Imagine Daniel amechukuliwa, hata yeye amekuwa mateka kule. But the Bible says akaanza kusoma vitabu. Alipoanza kusoma vitabu ndio akaanza kuona, akaanza kuelewa that season ile watu walihitaji kuwa mateka imekwisha.
Yes. Amen.
Unajua kuna watu wanaitwa lawful captives.
Captives.
Kuna mateka wale wamekamatwa kihalali.
Yes.
Uliza jirani, wewe ni kihalali ama sio kihalali?
Wewe ni halali ama si kihalali?
Kuna watu hata saa hii tukianza kuwafanya deliverance, mapepo itatuambia niko na uhalali ya kukamata huyu mtu.
Yes. Yes.
Na hivyo ndivyo Israeli walikuwa wakiwa pale, walikaa pale wakiwa captives ambao ni halali.
Yes.
Yaani kuna ruhusa ya wao kuwa wamekamatwa. Lakini do you know? Ambia jirani, do you know?
Je, wajua?
Lawful or not lawful,
Lawful or not lawful?
you are coming out in the name of Jesus.
You are coming out in the name of Jesus.
Hallelujah.
Amen.
Yeah. Na ndio hii ikawa ushuhuda. Wakati Daudi anaandika anasema ni ushuhuda ya kwamba Mungu aligeuza umateka wetu.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
It was a testimony. It was a testimony that Mungu anaweza akageuza umateka.
Amen. Amen. Amen.
Na Biblia inasema our mouth was filled with laughter.
Yes. Amen.
Midomo yao ikajaa.
Kicheko.
Inasemaje?
Ndipo kinywa chetu kilipojaa kicheko na ulimi wetu kelele za furaha.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wakati Mungu anakomboa watu wake, hauwezi ukaficha ile furaha.
Amen.
You cannot hide it.
Amen.
It is the joy of God upon people.
Yes. Amen.
Wakati Mungu anakomboa watu, ile furaha haiwezi kafichika.
Yes.
You cannot hide it.
Amen.
Hauwezi ukaificha.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na ndio unaona anajaza maneno ya furaha, anajaza wimbo.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
Then said they among the heathens. Wakasemaje?
Ndipo waliposema katika mataifa, Bwana amewatendea mambo makuu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wakashuhudia kwa mataifa yale Mungu amefanya. Wakashuhudia mbele za watu wengi vile Mungu anafanya.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nataka kukutangazia kwamba kuna matangazo yatasikika kutoka kwako.
Amen.
Matangazo ya kwamba Mungu amekutoa.
Amen.
Mungu amebadilisha umateka wako.
Amen.
Mungu amekupatia a turnaround.
Amen.
Ambia jirani, ninapata turnaround.
Napata turnaround.
Acheni niwaambie hii mambo ya kiroho ni ya watoto.
Yes. Yes.
Ambia jirani ya watoto.
Ni ya watoto.
Wacha kukua mtu mzima sana.
Wacha kuwa mtu mzima sana.
Hii maneno ni ya watoto.
Amen.
Wakati Mungu anasema ataleta turnaround.
Yes. Yes.
Yaani leo ulikuwa mateka, kesho unaamuka.
Yes. Yes.
Ulikuwa umezoea kupigwa na ukiambiwa enda hivi, enda hivi, alafu unaamuka unakuta wewe si mateka.
Yes.
You are free to do what you want.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Waliamuka wakakuta wako free kufanya vile wanataka.
Yes.
They were free.
Amen.
That was a total turnaround.
Yeah. Amen.
I am prophesying today.
Yes.
Kuna watu wanapata total turnaround in the name of Jesus.
Amen. Amen.
Na itafanyika kama haujajipanga.
Yes. Amen.
It will happen like it happened to them.
Amen.
Hawakukuwa ready.
Yes.
Sio kitu walikuwa wana negotiate.
Yes.
Sio kitu walikuwa wanatafuta, lakini it happened.
Yes.
Wakajipata wamekombolewa.
Amen.
Na ndio unasikia wanasema tukakaa kama watu wanaota.
Amen.
We were like men who dreamt.
Yes. Amen.
Unajua ukikuwa una pursue, you are anticipating, unagojea.
Yes. Yes.
Lakini hawa waliamuka wakasikia wametangaziwa kutoka miaka fulani hamkukuwa mateka, mlikuwa tayari mumefunguliwa.
Amen. Yes. Amen.
Wakakaa kama watu wanaota.
Yes.
Leo nakutangazia, kuna watu milango yao itafunguka.
Yes. Amen.
Utaingia kama mtu anaota.
Amen.
Kuna mahali Mungu atakupeleka, utakaa kama mtu anaota.
Yes. Amen.
Unaona, kuna watu watajichuna hivi.
Yes.
Kuna watu watajichuna hivi. Haya, mimi nilienda Britain many years ago, 2008.
Yes. Yes.
Nikajipata niko Britain.
Yes.
Alafu nilikuwa kwa train, kwa Mugithi, nikienda pahali nilikuwa naenda.
Amen.
Nikiwa huko kwa hiyo train najiuliza ni mimi ama ninaota.
Yes.
Na ndio nijue kabisa si ndoto, nimeamuka.
Amen.
Navuruta.
Amen.
Nikisikia uchungu najua ni mimi.
Ni wewe. Amen.
Saa hiyo ninatembezwa na hiyo niko kwa train, alafu huko kwa barabara naona basi za ghorofa zinapita.
Yes.
Najua kuna vitu unaweza angalia hivi unaona kaĩ ndĩrarota atĩa thikũ ici. Naona nilikuwa naona mabasi zimepita za ghorofa.
Amen.
Alafu niko Britain mimi niĩ Wairimu wa Wandosi.
Yes. Yes.
Wairimu wa Wandosi.
Amen.
Unajua nyinyi hamjui huyo ni nani. Lakini wale wanajua historia.
Yes.
Hiyo ilikuwa ukisikia hiyo jina tulikuwa tunajulikana kwa kaploti fulani mahali tulikuwa tunaishi.
Yes.
Kaploti keho we. Takupeleka siku moja.
Yes.
Sasa unajipata kama hapo, unaona kabisa ni kama
Naota.
ninaota.
Amen.
Hao paka na unauliza Mungu, kayokere mwega wajiguĩrĩire thai.
Yes.
Unaona hii wimbo nilikuwa naimba, mama yangu anaona kama ni mchezo, ndio imenifikisha hapa.
Yes. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hiyo ndio imenifikisha hapa.
Amen.
Nilikuwa nimependa Mungu sana na sikukuwa na wazazi wale watanipeleka, wanielekeze, wanionyesha. Hawakuwa wameokoka. Hakuwa wameokoka. Sasa wale mumekuta wazazi wametengeneza njia, wewe shukuru Mungu, wewe umebarikiwa sana.
Amen.
Wewe umebarikiwa sana. Wengine hatujawahi sikia kwa nyumba maombi hata siku moja.
Yes.
Mimi ndio nilianza kuomba kwa nyumba.
Amen. Yes.
Tujasikia. Hata Nakumbuka mama yetu tulienda pahali kwa chama. Alafu sasa chama ikaisha, nikasikia mtu ameambia, hata papa alikuwa hapo.
Yes.
Mama Wairimu, sasa tufugie kwa maombi. Si watu wote tukainamisha uso. Tulipoinamisha uso tukasikia amesema, we inyue thai mundu ũngĩahoithie. Alikuwa ameokoka lakini hajazoea hii maneno.
Maneno.
Mimi nilikuwa naombesha sana.
Amen. Yes.
Lakini sisi tulivuga macho aombeshe. Lakini akasema, we etha mundu ũngĩahoithie we. Hakuombesha. Bwana asifiwe.
Amen.
Yeah. Inamaanisha kuna watu utahitajika wewe ni wewe ni wa gũcimba gĩtira.
Amen.
Tafsiria wale hawajaelewa.
Amen.
Wewe ni wa gũcimba kĩ?
Gitira.
Gĩtira. Ihoya rĩa mbere niwe ũkũiga.
Yes. Amen.
Mũthingi niwe ũgwĩka atĩa?
Niwe ũkũiga.
Niwe ũkũiga. Na ukikuta hakuna msingi wa maombi kwenu, ujue kuna msingi ya kitu ingine iko.
Yes.
Wamenishika kweli? Ukipata kwenu hakuna msingi wa maombi, ujue kuna msingi wa kitu ingine.
Yes.
Na hiyo kitu ndio utapambana na
Nayo.
hiyo ndio kitu utapambana nayo. Kwa sababu kama msingi sio Mungu, msingi ni nani?
Shetani.
Madhabahu. Hizo madhabahu mbaya. Unakuta hizo madhabahu ndio msingi.
Yes.
Sasa kama wewe ndio umeokoka, hiyo madhabahu lazima upambane, na wewe ndio utaleta ushindi katika familia.
Amen.
Nilipokuwa nafundisha watu kuvunja madhabahu, Mungu alinionyesha picha mzuri, akaniambia alijenga dunia na mbingu.
Yes. Yes. Yes.
Mbingu ni kwa malaika na Mungu mwenyewe, kwa sababu hawana mwili.
Amen. Amen.
Lakini dunia ni kwa wale wenye mwili.
Amen.
Na Biblia inasema akapatia dunia mwanadamu atawale.
Amen.
Kwa hivyo chochote mwanadamu anafanya kwa dunia, Mungu hawezi akamuuliza.
Yes. Amen.
Ama Mungu akuje aseme, ulifanya vibaya. No, Mungu amekupatia choice.
Yes.
Vile unataka kufanya, unafanya. Kama kwenu waliabudu miungu migeni, Mungu hatakuja kusema nitaua mliabudu miungu migeni.
Yes.
Hapana. Ile kitu mtaona kwenu ni mazao ile inazaliwa na hiyo miungu migeni na mateso sababu ya hiyo miungu migeni.
Yes.
Hiyo tu ndio mtaona.
Yes.
Naye Mungu amenyamaza. Wengine wanakuja kwa hiyo familia wanaokoka, lakini Mungu anagojea siku ile kutapatikana mtu mmoja katika ile familia afungue macho ya kiroho, ajue kuna madhabahu ya miungu migeni iliinuliwa, yeye apate ufunuo. Anahitaji kuvunja hii madhabahu, kwa sababu Mungu hawezi kuja mahali kuna madhabahu mbaya.
Amen. Yes. Yes.
It is possible wewe uwe umeokoka na Mungu hajui kwenu.
Yes. Yes.
Naona marauga ati Ngai oĩ guothe. Mungu anatembea kule ambao amewekewa madhabahu.
Amen.
Mahali amealikwa, huko ndio Mungu hutembea.
Amen.
Kule kwingine, kama kuna madhabahu ingine, ni nyinyi mlialika ile miungu.
Yes.
Na Mungu akikuja hata miungu itamuuliza, how did you come here?
Yes.
That is why alitaka sana kusaidia Gideon, lakini Gideon hakuwa anaelewa.
Yes.
Ikabidi maisha ya Gideon amwambie usiku, akamtokea akamwambia, enda uvunje ile madhabahu alafu unijengee madhabahu ingine. Kitendo cha kwanza, you deny those altars, ukizikataa alafu ukinijengea ingine, ni kumaanisha umenikaribisha.
Yes. Amen.
Na ndio maana watu wengi nimewafundisha kuvunja na kuinua.
Yes. Amen.
Kitendo cha kuvunja ni kukataa miungu migeni, na kitendo cha kuinua madhabahu ingine ni kukaribisha Mungu kwenu.
Yes. Amen. Yes. Amen.
Na wakati tunaomba, nikisaidia watu kujenga madhabahu, ndio hiyo ninaomba, nasema Mungu, tunakukaribisha kwa hawa watu katika msingi wa hii familia, tunakukaribisha uwe msingi wao, uwasimamishe, uwapatie ushindi wakiwa watu.
Yes. Amen. Amen. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa sababu familia, every generation, nimewaambia kuna mtu.
Amen.
Uliza jirani, are you the person
Are you the person?
or should we wait for another? Yeah. Ni vizuri ujiulize, ni mimi nitasimama ama nitagojea mwingine?
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lazima ujiulize na lazima ujue nitakomboa aje maisha yangu na uzao wangu.
Yes. Yes. Amen.
Na wakati unakomboa wewe na uzao wako, unakomboa wengine wote.
Yes. Amen.
Because these are corporate altars, zimeshika familia mzima, zimeshika nyumba mzima.
Yes. Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yeah. Kuna watu leo wanaenda na wimbo mpya kwa nyumba.
Yeah. Amen. Amen.
Kuna watu wanaenda na wimbo mpya.
Amen.
Kuna watu wanaenda na wimbo mpya katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Wakati Daudi alikuwa anaandika hili andiko, lilikuwa ushuhuda ya kwamba those are our ancestors, vile Mungu aliwakomboa.
Yes. Yes.
Na wakati wako Mungu anaenda kukukomboa.
Amen. Amen.
Mungu anaenda kuleta ushindi.
Yes.
Mungu anaenda kuleta wimbo mpya katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Watu wa Mungu niwaambie, vile nilisema, waoga wamezuia Mungu afanye kitu kwao.
Yes. Yes.
God is looking for a man who will stand in the gap.
Yes. Amen.
God is looking for a man who will stand in the gap.
Yes. Amen.
Nikisema man, ninaongea kuhusu mwanadamu.
Amen.
Siongei kuhusu mzee na mama.
Yes. Mm.
I'm talking of God's creation.
Amen.
God is looking for a man who will stand in the gap.
Yes. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Yeah. Mungu anatafuta watu ambao watasimama ili waweze kuleta mabadiliko katika familia zao na katika maisha yao.
Yes. Amen. Amen. Amen.
Lakini watu wengi wameogopa. Watu wengi wameona ni kama kawaida. Na nimewaambia watu wa Mungu, don't just come to the house of God.
Yes.
Place a demand on the house of God.
Amen.
Nashukuru Mungu sana, Sunday I saw you writing requests.
Amen.
Niliona watu wakiandika maombi.
Yes.
Wacha niwaambie, let it be kawaida. Katika hii madhabahu, fanya kawaida kuweka demand kutoka kwa madhabahu.
Amen.
Always write.
Yes.
Put it on the altar.
Amen.
Wacha ibaki hapa kwa madhabahu.
Amen.
Ikiwa maombi yako, ikiwa ile kitu unataka kutoka kwa madhabahu, vita ya madhabahu ni madhabahu.
Yes. Yes. Amen.
Kama unapigana na hali fulani, ile kitu unahitaji ni madhabahu.
Yes. Amen.
Na uko na madhabahu.
Amen.
Press a demand on the altar of God.
Yes. Amen.
Press a demand.
Amen.
Weka demand kwa madhabahu ya Mungu. Na ukiweka demand kwa madhabahu, Mungu atakujibu.
Yes. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu atakujibu.
Amen.
Mungu alinifundisha kuweka demand kwa altar.
Amen.
Bwana asifiwe. I remember many years ago, I wrote 5 things that I needed God to do.
Amen. Yes.
Na nikaweka kwa madhabahu, nikabeba copy, 5 things. But after some time nilikuwa nimesahau. Usiku moja Mungu akaniamsha, akanikumbusha yale maneno niliandika.
Yes.
I saw that paper. I looked at everything I wrote. I was in the process of doing the last one. The last one was a big one because it was a house.
Amen. Amen. Amen.
The last one was big one because it was a house.
Amen.
But let me tell you something, church.
Yes.
Our God is so big.
Amen.
He owns the universe.
Amen.
Unaona hata hiyo nyumba unataka.
Yes.
Put a demand.
Amen.
Put a demand.
Amen.
Weka demand. Hayo mambo yanaonekana ni kama ni impossible kwako.
Yes.
That is what God can do.
Amen.
Unaona yale mwanadamu hawezi akafanya, hayo ndio Mungu anaweza akafanya.
Yes. Amen.
Put a demand.
Yes.
Wacha hii umaskini ikwishe na wewe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wacha hii vita ikwishe na wewe.
Yes.
Mnakuwa wasichana wazuri, mnaenda nyumbani, stori zenu ni vile mumekuwa heartbroken.
Mm.
Wewe uliachwa na miaka ngapi? 5, na wewe 3, na wewe 7, na wewe ngapi? 10. Sisi tulikuwa tunafikiria wewe ndio utakaa, umerudi hata wewe.
Mm.
Usishare those stories while you are doing nothing.
Yes. Yes.
Kuwa mtu ambaye atakuwa aggressive in the altar.
Yes. Amen.
Useme vizuri sana, I demand for our marriages.
Yes. Amen.
I demand for our marriages.
Amen.
Make a demand on the altar.
Amen.
Demand for your marriage.
Amen.
Demand for your life.
Amen.
Kuja kwa madhabahu kwa hasira.
Yes.
Ambia shetani achilia marriage zetu.
Achilia ndoa yetu.
God has given me an altar.
Amen.
I will not keep quiet.
Yes.
I will not keep silent.
Amen.
Sisi hatutaishia kuwa warembo.
Yes.
Lazima tukue warembo na tukue na familia zetu.
Amen.
Tuolewe vizuri.
Amen.
Tupate watoto vizuri.
Amen.
Na tuwalee vizuri katika familia.
Amen. Amen.
Lakini sio kila wakati Wewe ndio Mungu ameinua. God is expecting you to bring deliverance to your family. Lakini hata wewe uko vile eti mumeshindwa.
Yes.
Uliza jirani, hata wewe umeshindwa.
Hata wewe kweli umeshindwa?
Pana, usikubaliane na adui.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Usikubaliane na adui.
Amen.
Anza kukataa ajenda za adui.
Yes.
Adui akisema huwezi, mwambie unaweza.
Amen.
Adui akisema hauwezi fika, sema utafika.
Yes. Amen.
Sema utafanya.
Amen.
Sema utafika.
Amen.
Sema utaenda.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sema utafanya.
Yes.
God is waiting for one man who will stand in the gap.
Yes. Amen.
Mungu sio Mungu ate tunatafuta akuje.
Yes.
Mungu ameshakuja.
Amen.
He's waiting for one person who will stand.
Yes. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Yeah, simama. Wacha kuyumba yumba.
Mm.
Watu wengine wanasimama wanayumba yumba.
Yes.
Mwambie Mungu, if it is a sacrifice, I'm going to offer myself as a sacrifice.
Amen. Amen.
I will stand in the gap.
Yes.
I will pray. Na I will bring deliverance in our family.
Amen.
Lazima uombe mpaka ulete deliverance.
Amen.
I am happy by one woman.
Yes.
There is a woman I pray with. Ako abroad. We pray, we have prayed. And after every prayer, there is a demon she will see.
Mm.
Anagundua hii nayo inaitwa hivi.
Yes.
She calls me. Mi nafikiri mapepo ilikwisha. Ananiita, ananiambia kuna hii pepo apostle, after tuliomba ilinitokea.
Yes.
Nikamuuliza ilikuwa inakaa aje? Kama juzi aliniambia ĩrahanaga kinyau na ĩrarĩ na ndwara.
Mm.
Na nĩ akoragwo e mũhare. Unajua kuna watu wameteswa na mapepo mpaka akiamka ako na scratches.
Yes. Mm.
Aniambia nĩ nyonire ngoma ĩrĩa ĩharaga. Na sio aniambia akiogopa.
Yes.
Ananiambia ni kama story tu, ni kama kamutu kajirani kanamsumbua.
Mm.
Yaani haoni kama ni kitu.
Yes.
Anambia nĩ nyonire ngoma ĩrĩa ĩhara.
Iharaga.
Ĩharaga. Ngĩmũria ĩhana atĩa? Ĩkugaga atĩa? Kanjĩra ilinitokea after tuliomba ilinitokea.
Yes.
Kamuuliza ikakwambiaje? Ilianza kunipiga ikiniambia haiendi. Nikamwambia ukisikia ikikwambia haiendi imesukumwa.
Amen.
Ni kusukumwa, imesukumwa.
Imesukumwa.
Huwezi sema hauendi na haujasukumwa na mtu.
Amen. Mm.
Kwe mundu utarakuingata na wewe ukuje kusema sitoki, siendi. Si unaenda sababu unafukuzwa.
Yes.
Nikamwambia kanyagia hapo. Hiyo inafaa uendelee kufukuza.
Amen.
Sinyamazie.
Yes.
Peleka, peleka kabisa mpaka itoke.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
And every time tukiomba anakuja ananipatia revelation.
Yes.
Alikuwa tulipoanza wamama wawili walianza kumtokea.
Mm-hmm.
Wakaanza kumuonyesha vile hawawezi wakatoka huko kwa hiyo familia.
Yes.
Because wao ndio walikuwa wenyeji, grandmother and great grandmother. Wawili walikuwa wanamtokea. Sasa mpaka anawajua majina. Ananiambia nilitokewa na mama anaitwa hivi na mama anaitwa hivi.
Yes.
Na nilipouliza watu wetu nikaambiwa this was our grandmother and that was our great grandmother.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mtu ambaye ako courageous, haogopi, anazuia mpaka wale walilala wanaamuka.
Yes. Amen. Amen.
Uliza jirani, maombi yako inaweza amsha wale walilala?
Maombi yako yanaweza amsha wale walilala.
Maombi inawaamusha, inawaonyesha madhabahu yao imeguswa na madhabahu yao inakataliwa.
Amen. Amen. Amen.
Ambia amka, sima wakuachilia hata wale wamelala.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata wale walikufa. Bwana asifiwe.
Amen.
Nakumbuka nilikuwa ninaomba nikisema, nilikuwa nimeona kapateni fulani kwetu na nikaanza kuomba, nikaambia mashetani na mapepo, haijalishi mlitengeneza hii madhabahu miaka gani na mlikufa miaka gani, I don't care how many years you have been dead, but one thing I know, ile kitu imeitanishwa na mimi lazima mrudishe, lazima muachilie katika jina la Yesu.
Yes. Yes. Mm. Yes. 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 Amen. Amen. Amen.
I will not end up like my people.
Amen.
I'm different.
Yes.
I'm different. Ambia jirani you are different.
Amen. I'm different.
Yeah. Kama waliambiwa watakuwa wakirudi hapa wakiwa maskini hahehahe, waambie hapana, Mi nitamaliza na nguvu, nitamaliza na uweza, nitasimama vizuri.
Mimi nitamaliza na nguvu. Nitamaliza na uwezo. Amen.
Haleluya. Watu wengi wako na hiyo testimony.
Amen. Yes.
Wakiwa wadogo walifanya mambo makubwa, lakini wakati wanazeeka, wakati hawana nguvu, wanamaliza vibaya.
Yes. Yes.
Inua mikono, sema yangu haitaisha vibaya katika jina la Yesu.
Yangu haitaisha vibaya katika jina Yesu Kristo.
Even if it is a curse in your family, wewe una uwezo wa kukanyangia hiyo laana.
Yes. Yes.
Angalia sasa uko 48 years. Umeanza kufutwa futwa kazi, umeanza kukosa kazi.
Yes.
Sasa ndio hapo unaona mtu wa 45 chipukizi, mtu ako na nguvu ya kulipa ushuru hapa town na kujenga taifa, anaanza kusema anarudi ushago. Ai, ni kaba kuinuka.
Yes.
45 ate kaba kuino kuinuka.
Kama kuinuka.
Shetani ashindwe na ashindwe mfululizo kabisa, in the name of Jesus.
In Jesus' name. In Jesus' name. Amen. Amen.
Hata nchi inakuhitaji, hata taifa inakuhitaji ufanye kazi, ulete ushuru.
Yes. Amen. Amen.
Na wewe saa hiyo ndio unasema shortcut, badala ya kukuja hapa kwa madhabahu ulale usiku mzima ukiomba, ati unachukua shortcut, nidainuka. Nidainuka. Hebu angalia jirani, jigue uinukite we.
Jiwe uinukite.
Jigue. Lala kwa madhabahu, pigana vita, amurisha vitu zako ziachiliwe.
Amen. Yes. Amen.
Haleluya.
Amen.
Vitu zako zinaachiliwa tu.
Amen.
Amurisha vitu zako ziachiliwe.
Amen.
Wewe ndio utaamurisha, sio kushindwa hapa na mapepo.
Amen.
Mapepo inakushinda tu hivi, na wewe unaongea na lugha. Shetani hasikii hiyo lugha, na unaongea nayo, alafu unashindwa, unarudi ushago.
Yes.
Na gutire kindu wathi gwika, wathi kugia mutumia kuu kamuti ahandire ni wathie gutema wendie.
Yes.
Napeleka usumbufu nyumbani. Yeah. Si ameenda kusumbua mama kinya itumbĩ rĩrĩa mama oyaga akendia nĩwe ũrenda kwendia.
Yes.
Shetani ashindwe, ashindwe kabisa in the name of Jesus.
In Jesus' name. In Jesus' name. Amen.
Shetani akikuletea na wewe mletee, kuja kwa madhabahu, kaa hapa kama chizi, hata muguruki ndeheta ndauga ndirainuka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
Yes. Amen. Yes. Yes. Amen.
Inyuĩ ngoma ici thikĩrĩriai thauti ya Ngai.
Yes.
Ndirainuka, ndirainuka, ndirainuka.
Amen. Amen. Amen.
Unakubaliana na mapepo inakupangia bag uende ushago na unaenda na kipepa bag. Mtu akitaka kuenda unaenda na heshima na suitcase kupelekea watu zile manguo hauvai, lakini sio kuenda kukaa nyumbani.
Amen. Yes. Amen.
Haleluya.
Amen.
Yeah, lazima ujifunze. Mungu ametupatia madhabahu, madhabahu yenye nguvu.
Amen. Yes.
Hapa ndio tunamshinda shetani.
Amen.
Hey, unakuja hapa ukiona kabisa shetani amejaribu njia zake zote, na wewe unaamua I will fight in the altar.
Yes. Amen.
Kuja uulize hapa makanisa inafunguliangwa saa ngapi?
Yes.
Kuja, wacha tukujue kama mwenda wazimu, chizi wa Mungu, tukujue hivyo.
Amen. Yes.
Unakuja unaingia kwa madhabahu.
Yes.
Na nyinyi watu wakina Gilbert, msisikilize maombi ya watu. Watu wamekuja kung'ang'ana.
Yes. Amen. Amen.
Mugaikara ona kũu
Amen.
na kũu thutha. Mtu apigane hapa. Kuna vitu mtu anaongea hapa.
Yes.
Si unakuja hapa tunakuacha unamwaga moyo wa ũtegũthikĩrĩrio nĩ mũndũ.
Wako. Amen.
Na ndeto ingĩ mũndũ ndahoyaga na gĩthũngũ na gĩthweri, hoya na lugha ya mami.
Yes. Amen.
Unaomba na lugha ya mama ndio uitoe vizuri.
Amen. Yes.
Sio kuomba na kizungu hapa, kizungu haieleweki.
Yeah.
Kabla point ikuje unakuwa uwepo umepita.
Yes.
Ni unaomba na lugha yako.
Amen.
Kama wewe ni Mluya, omba na Kiluya.
Yes. Amen.
Wachana na kizungu. Kizungu achia hawa majenzi.
Yes.
Hawa ndio hawa walilelewa na kizungu na Kiswahili.
Yes.
Hawa wachia wao hiyo.
Yes.
Lakini wewe Kuja kwa madhabahu.
Yes.
Anza kusema niliona baba yangu akishindwa.
Yes.
Nikaona mama yangu akishindwa.
Yes.
Shangazi yangu namuona ako chini.
Yes.
Anko yangu ako chini.
Yes.
Naona ni mimi mumemulika.
Yes.
Lakini kwa hii madhabahu nimekataa katika jina la Yesu.
Yes. Amen. Amen.
Programu yote ninaipangua, ninaiharibu katika jina la Yesu.
Yes. Amen. Yes. Amen.
Kuja kwa madhabahu.
Amen.
Sema hii kitu naiona.
Yes.
I can see and I can understand.
Yes.
Unasema lakini mimi nimekataa. Nimetoka. Wengine hata unakuja hapa unachora kasako hivi. Unasema hapa ndio mumeweka bare yetu yote.
Yes.
Watu wote wa familia mumewaweka wapi?
Hapa.
Hapa. Na hapa ndio niko.
Yes.
Hapa ndio mumeniweka.
Yes.
Mumeniweza, mumenizungusha siku nyingi.
Yes.
Na mumenimonita siku nyingi.
Yes.
Lakini leo nimekuja kuwaambia.
Yes.
Ninatoka.
Amen.
Ninatoka.
Amen.
Ninatoka.
Amen.
Ninatoka.
Amen.
Ninatoka.
Amen.
Unajua nyinyi hamjajua kupigana. Adui unampiga.
Yes.
Yeye amekupiga na kukuambia madhabahu ati guka yako ni laana iko kwa familia. Waambie laana mlilaaniana, mimi sikukua.
Amen.
Mimi ni kizazi kingine.
Amen.
Kizazi cha Mungu.
Amen.
Kwa hiyo limitation yenu ninajitoa.
Yes. Amen.
Ninatoka katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Yeah. Unasema umetoka.
Yes.
Nakumbuka kuna mama alikuwa amezoea sana kutabiri. Na alikuwa kila wakati mkienda mahali anatabiri vibaya.
Yes.
Nakumbuka tulienda tukaona mbegu ya haradai.
Yes.
Amenya. Akainuka akataka kutabiri, akatabiri. Aliposema amen nikamwambia minus me.
Yes. Amen.
Minus me.
Amen.
Mimi kwa hiyo unabii si uko.
Simo. Amen.
Yeah. Sio mimi kuniletea utabiri mbaya, nichukue sichukui.
Amen.
Watu wengine hapa umetawaliwa na manabii.
Yes.
Walikuelekeza hivyo akasema nimeona ukianguka kwa shimo. Anasema amen mtumishi niombe. Unasema amen nini? Mwambie sio mimi.
Amen.
Sio mimi.
Amen.
Hiyo unabii si yangu.
Kataa.
Mimi sianguki.
Amen.
Niĩ ndiragwa.
Amen.
Kwambia nimeona ukiumwa na nyoka. Eriku.
Kataa.
Mimi nimetoana wapi na nyoka? Ambia no, it is not me.
Yes.
It is not Sikubali kila kitu.
me. Amen.
Any plantation of the enemy.
Yes.
We uproot it today.
Amen.
In the mighty name of Jesus.
Amen.
Maneno yakiachiliwa.
Yes.
Yanasimama kama unajua maneno ikiachiliwa.
Yes.
Inakuwa silaha kinyume na maisha yako.
Yes.
Lazima ujue every word that was planted against your life, you uproot it.
Amen.
You uproot it.
Amen.
In the name of Jesus.
Amen.
Kuna wakati wa kufurahia kama hii ni season ya synagogue.
Yes.
Watu wa synagogue mnaenda kubarikiwa.
Amen. Amen.
Watu wa synagogue.
Yes.
It is our time.
Amen.
It is our season.
Amen.
Kama wewe ni mwana synagogue haujaanza kutafuta gari.
Yes.
Anza kuomba.
Amen. Amen. Amen.
Anza kuomba.
Amen.
Hii parking haitatosha.
Yes.
Itabidi tubomoe hizi zote. Sunday school, youth zote tubomoe.
Yes.
Zote tu Youth hawataki kusema tubomoe.
tubomoe. Tubomoe.
Zote tu
tubomoe.
Ndio tujenge gorofa.
Amen.
Hapa.
Amen.
Itabidi tujenge gorofa hapa.
Amen.
Tuende juu.
Amen.
Huku kwingine tubakishe parking.
Amen.
Hivyo ndivyo Mungu anaenda kufanya.
Amen.
Kuna kicheko Mungu anaachilia.
Amen.
Katika synagogue.
Amen.
Kuna kicheko Mungu anaachilia.
Amen.
Kuna vita ulipigana.
Yes.
Hautapigana tena.
Amen.
Kuna mapepo ilikuweka chini.
Yes.
Haitakuweka chini tena.
Amen.
Kuna vita ulipigana.
Yes.
Unaenda kuachilia hiyo vita.
Amen.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Usikubali kukubaliana na adui.
Yes.
Ndugetikanie na shaitani.
Amen.
Akisema wewe unaisha unamwambia nie. Niĩ ndirĩ mbarĩ ya gũthira.
Kataa.
Ehe. Aca.
Yes.
Sio mimi.
Amen.
Tafuta tafuta mwingine.
Mwingine. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna mama alikuja akaniletea unabii. Mama yangu alikuwa mgonjwa sana. And daktari walikuwa wamesema, hawa madaktari wanakuanga wabaya. Alikuwa amesema mama yangu anakufa anytime.
Yes.
Sasa mama yangu alikuwa ameogaliwa na alikuwa amekufa, but I was speaking life.
Amen.
Nilikuwa katika season ya kuongea nini?
Hi.
Uhai. I could tell this woman hana maisha marefu, but I was speaking life in her life.
Amen. Yes. Amen.
Sasa wale mnakuwa pastors, lazima mkuwe watu ambao mko equipped.
Yes.
Even mkienda kuona wagonjwa, kuna maneno haufai kutumia.
Yeah. Kutumia.
You need to go and speak life.
Amen. Amen.
Hata kama we ni mtu wa maono na umeona kifo, you don't speak that.
Yes. Amen.
Wewe kazi yako ni kupatia watu matumaini.
Matumaini.
Lakini unakuta mchungaji anakuja ananiambia, nataka uweke mama yako chini, tuombe mapenzi ya Mungu.
Yes.
Sasa hiyo nimeumia. Mambo ya mapenzi ya Mungu sitaki kuisikia kabisa.
Amen.
Na nilimwambia atejike hata niweke mama yangu chini. Nilimwambia simuweki. Kama hauombi nikiwa nimekamata yeye hivi, simuweki.
Yes.
Nimemshika hivi. Kaniambia let the will of God be. Which will? Which will? Which will? You are talking to me. Unajua mimi ni mgonjwa. Unajua ukiwa na mgonjwa wewe ndio mgonjwa zaidi.
Yes.
Daktari wamefanya kazi yao, wamefika.
Mwisho.
Sasa imebaki mimi na Mungu.
Amen.
Nimekataa na yeye.
Yes.
Hapa nimekuja nimekutwa na mama hapa ananiambia muweke chini. Nikamwambia siweki.
Yes.
Ambia Mungu siweki.
Siweki.
Huyo alienda hivyo, aliomba hivyo na akaenda.
Yes.
Nilikataa.
Amen.
Mwingine akakuja, pastor, our pastors mchukue hii maneno sana, because ofisi ya pastor ni ofisi kubwa na inahitaji watu wenye ni wazima sana.
Yes. Amen.
Ona kugimara.
Yes.
Muhunjia arabatara gukorwo mugima muno kinya gucunga ciugo cia.
Amen. Chiaka.
Sasa mchungaji amekuja kwetu kuomba, anaomba, analia, anasema Mungu, tutatii mapenzi yako. Ate mwathani nĩ tũgũtĩa wendi waku. Ngĩmũria mwĩ nao mũgũtĩa nao. Nilimuuliza, I was sick.
Yes.
Nilimuuliza, papa, si unakumbuka? Rĩu rĩ, sasa wewe umekuta familia, wewe si wa familia hiyo, hata sio wa bari hiyo.
Yes.
Sasa wewe utaheshimu mapenzi ya Mungu ukiwa nani? Huko unakuja kutuambia, si ukuje utufariji, kuja utufariji.
Yes. Utufariji.
Ninaelewa vile alikuwa anasema, si hakuwa anasema vibaya, lakini that time that is not what a person needs to hear.
Yes. Amen.
Naambia ahoire akiuga Ngai wendi waku nĩ tũkũũtĩĩa.
Yes.
Rĩu ngĩrigwo we kũũtĩĩa ta ũ family ĩyo. Na yes, she's a nobody in our family.
Yes.
Si ndio? Yeah. You have to know how to speak life. Nilimwambia no, Mungu lazima aponye mama yangu.
Amen.
Mungu lazima aponye nani?
Mama yangu.
That was my prayer and it is what I was standing with.
Amen.
Hiyo ndio nilikuwa naamini na ndio nilikuwa nimesimama nayo, na sikuwa ready kugeuzwa na mtu. I refused.
Amen. Yes.
Nilikataa kugeuzwa.
Amen.
Mama alikufa, si eti hakukufa. Mapenzi ya Mungu si lazima ifanyike, lakini lazima uonyeshe Mungu hiyo mapenzi yako sielewani nayo, ninakataana nayo.
Yes. Yes.
Nilikuwa nakataa mpaka siku ya mazishi. Nakumbuka Mungu akaniongelesha nikiwa kwa gari. Nilikasirika, nikaambia Mungu mambo mingi. Siku ya mazishi akaniuliza, bado umekasirika? Nilikuwa nimebebwa na Archbishop Harrison kwa gari yake.
Yes.
Mungu akaanza kuniongelesha nikiwa hapo, akaniuliza kama bado nimekasirika. Nilikuwa nimemwambia mimi sitawahi ambia watu unaponya kama ni hivi umetufanya. Na siku hiyo akaniuliza tukienda nyumbani kutoka mochari, mwili iko hapo, utaambia watu? Nikamwambia I will tell people that you remain to be God.
Amen. Amen.
Nikaambia Mungu nikiwa kwa hiyo gari, I will tell people of your goodness and of your loving kindness.
Yes. Yes. Amen. Amen.
Nikiwa hapo.
Amen.
Nilikuwa nataka kukuonyesha, don't be a dustbin ya kila kitu kikitupwa unachukua.
Yes. Amen. Unachukua.
Unachukua. Kuna wakati wako wa kusimama kwa imani, hujakosana na Mungu.
Yes. Mm.
Wakati huo nilikuwa ninaongea hivyo, sikuwa nimekosana na Mungu.
Yes.
Nilikuwa naonyesha Mungu uchungu wangu na nilikuwa ninasimamisha mbele za Mungu maombi yangu.
Amen. Amen.
Si eti sikuwa realistic.
Yes.
I knew the will of God, but I was trying to plead na Mungu.
Amen.
So wakati mambo ilifanyika, Mungu lazima akupatie.
Yes.
Mungu huwa anapeana wakati wa come on.
Yes.
You are a human being.
Mm.
Anajua we ni mwanadamu, una uchungu, kuna wakati unapitia.
Amen. Yes. Mm.
Na ilikuwa wakati wa mapito. So wakati wa mazishi, Mungu aliniponya.
Yes.
Mimi watu wakilia kwa kaburi, hawa walikuwa wanalia. Mimi nilikuwa huko nje nikiangalia watu wakimaliza maziko.
Yes.
Watakula nini na watakulia wapi?
Amen. Amen.
Mimi nilikuwa nimeponywa, Mungu aliniponya.
Yes. Amen.
Siku hiyo ya mazishi Mungu alinipea amani.
Yes.
Ile amani haujawahi ona.
Amen.
Mimi niliamka kulia the next day. Unaona, after mazishi niliamka nikatoka kwa kitchen ya mama yetu.
Yes.
Kufika na hapo nyuma nikakutana na kaburi. Hapo ndio nilikumbuka mtu alikufa.
Yes.
Usikubali mambo mabaya ipandwe ndani yako.
Amen.
If you are fighting for your family, shetani anataka kuchukua familia yako.
Yes.
Usikubaliane, usifanye handshake.
Amen.
Handshake, no handshake.
Yes. Amen.
Unasikia?
Yes.
Usifanye handshake na shetani.
Amen.
Shetani aitwe shetani.
Shetani.
Shetani etwo ukageri kumuhaka makeup.
Amen.
Kama ni pepo ni pepo.
Pepo.
Kama ni pepo imeingia kwako ni pepo.
Yes.
Fungua mlango uambie pepo
Itoke.
itoke. Call it a demon.
Yes.
Usipake mafuta. Bwana asifiwe.
Amen.
Na usiletewe vituko, vitu ambazo zitakuvunja moyo. Nimekuambia kuja kwa madhabahu.
Amen.
Kuna mama alikuwa rafiki yetu na alikuwa anapenda kuambiwa sana.
Yes.
Siku moja akaenda kwa prophet ndio aambiwe maneno.
Mm.
Si alikuja akisema ameambiwa atapata kansa. Alikuja ameambiwa atapata kansa.
Cancer.
Kakuja ananiambia hivi, namuuliza sasa ucio riu akwira wike atia?
Mm.
Tondu wi mũrũ ni ukarwara ari amekwambia ufanye nini?
Yes. Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Yaani unapandwa vitu ambazo zitafanya adui apate nafasi akuingilie. Bwana asifiwe.
Amen.
Usikubali kuingiliwa.
Amen.
Usikubali, funga milango yote.
Amen.
Uhinge milango yothe.
Amen.
No neno ya matu. Hiyo ni milango miũru mũno.
Yes.
Mtu anatumia ya masikio na kuingiza maneno.
Yes.
Hiyo maneno inatumika katika ulimwengu wa roho.
Amen.
Nilimwambia atakufa akakubali.
Yes.
Saa hiyo unaanza kusikia moyo unapiga.
Mm.
Kabia kuigua tora tora akua. Na ni kitu ilipandwa ndani mwako.
Yes.
Be sober. Sema sikufi.
Sikufi.
Nitaishi mimi.
I live.
Usikubali.
Amen.
Vitu zikipandwa ndani mwako kataa.
Amen.
Na ujue wewe ndio familia yenu inagojea.
Amen.
Usimame kama jasiri.
Amen.
Uanze ukombozi wa familia.
Amen.
Na ukombozi utaanza na wewe. Na wengine wote watafuata.
Amen. Amen.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Wengine wote watafuata.
Amen.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Wewe ni nani? Unakubali kukufa ukifungua macho hivi?
Yes.
Unamalizwa, unaota ndoto usiku, unaona umenyang'anywa kila kitu, alafu unanyamaza, unangojea zikuje zichukuliwe. Unaota kibeti yako imeibiwa, unangojea kiibiwe life life, ujipate hauna hata dururu. Ndio unakuja hapa kuomba, unasema na 6 months ago I had a dream that my purse was stolen. No, saa hii umeota, kuja hapa, anza kutangaza pesa yangu haitaibiwa.
Amen. Amen.
My money will not be taken.
Amen.
My finances will not be taken.
Amen.
Because hiyo inakuanga ishara wana mpango wa kuiba your finances.
Yes.
Utaingia kwa season ya kukosa pesa. Wewe saa ile uko kwa madhabahu ndio unasimama unakataa. Unasema mimi nimekataa.
Amen.
Sitaibiwa vitu zangu.
Amen.
Pesa yangu haitaibiwa.
Amen.
Sitaingia kwa season ya mateso na vita.
Katika jina la Yesu.
Amen.
You refuse.
Amen.
In the name of Jesus.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Are you ready to celebrate?
Yes.
Are you ready to sing a new song?
Yes.
Wacha nikuambie kitu. Season ya kucelebrate ikifika, lazima mauoga zote ziwekwe chini.
Yes. Amen.
Lazima mauoga zote ziwekwe chini.
Ziwekwe chini. Amen.
Lazima zile vitu zinafanyanga usikie uoga, uziweke chini, ndio ingie kwa season ya kucelebrate.
Amen.
Uingie kwa season ya kuimba wimbo mpya.
Amen.
Uingie kwa season ya kuona vile Mungu anafanya.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Are you ready to enjoy what God is doing?
Yes.
Simama kwa miguu yako.
Amen.